Wakati siku ya jana Septemba 23, 2024 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipotangaza kwamba kitakuwa na maandamano siku hiyo, licha ya kwamba serikali kupitia jeshi la polisi na msemaji wa polisi David Misime alitangaza kwamba ni marufuku maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kufanyika katika jiji la Mbeya. Ikumbuke mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe alitangaza kwamba maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yatafanyika katika jiji la Dar es Salaam na kutakuwa na siku ya maombolezo, na wao wakasema kwamba lazima waweze kuyafanya maandamano hayo kwenye jiji la Dar es Salaam, na akawahitaji kuweza kuona wanachama wote waliopo katika nchi ya Tanzania katika mikoa mbalimbali wanaweza kujumuika na wanachadema Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanya hayo maandamano ya amani kabisa. Kwa hiyo hiyo ikawa ni moja kati ya sababu ambayo kila mmoja kaona. Sasa hapa ngoja tuone nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwa upande wa maandamano haya ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa baadhi ya viongozi wao wa Chadema wakawa wanashikiliwa na jeshi la polisi, akiwemo mwenyekiti wao Mbowe, lakini pia makamu mwenyekiti, alikadhalika na mmoja kati ya wenye viti wa kanda kaskazini kule Godbless Lema, pia naye akawa ameshikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa hiyo pia ikaonyesha ni kwa namna gani kila mmoja anatamani kuweza kuona haya maandamano pia yanafikia tamati, na baadaye usiku wakawa wameweza kuachiwa huru na jeshi la polisi kupitia viongozi wanachama halikadhalika. Sasa hii leo watu wakawa wanajiuliza yuko wapi Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Mchungaji Msigwa alikuwa ameandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X na akisema kwamba kuna watu wanajiita makamanda lakini wanamwachia mwamba peke yake aweze kuingia barabarani na wao wakiwa wamekaa majumbani. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, wa Joseph Mbilinyi, yeye ameandika yafuatayo kuhusiana na kile ambacho maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema namna ambavyo yalifanyika. Amesema hivi: sasa jana ni ndio nimepata nini zaidi ya kuzua hofu kwa taifa, bara la Afrika na dunia nzima, zaidi ya kuchafua taswira ya Tanzania kimataifa kwenye kipindi hiki ambacho mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA unaendelea huko New York, zaidi ya kuwakatisha wawekezaji wa nje na hata wa ndani, kitu ambacho kinaua uchumi wetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kwa siku ya jana, kwamba yeye amesema kwamba ameona siku ya jana kwamba kuna hofu ambayo imeweza kupatikana katika nchi ya Tanzania na kuzua taswira ya ajabu sana kwa Afrika lakini pia kwa duniani kwa ujumla. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa ameweza kucomment kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika Sugu. Mtu wa kwanza anasema kwamba lakini Taita wewe uliingia mitini. Lakini Sugu akamjibu kwamba hapana, nilizingirwa na polisi kama 30 na bunduki kwenye makazi yangu, waligadi kwa masaa takriban 24 toka juzi usiku mpaka jana usiku mnene. Lakini mtu mwingine akamwambia Sugu kwamba Sugu bwana, Taita mwenyewe umetumia mbinu kama za farm hukulala home. Mwingine anasema Sugu akamwambia nilijipanga kuhama kambi by saa 6 usiku kabla sijasepa Mwela, ilikuwa kama vita nyumbani kwangu. Mwingine akamwambia kwamba Sugu bwana, kwamba mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ulikuwa unafuatilia maandamano yenu. Sugu, be serious, kuna watu 470 wameuawa Lebanon jana baada ya Israel kushambuliwa. UN waliangalia hayo, anaangalia Mbowe akiingizwa kwenye gari. Gaza, Sudani na Kongo kuna mamia ya watu wanakufa, UN inaangalia huko, huku mambo ni shwari bwana. Sugu akamwambia kwamba alipouawa mzee Ali Kibao pia mlisema kifo ni kifo tu, watu wengi wanakufa so hatuwashangai tena. Mtu mwingine anasema kwamba sasa unalishwa matango pori, imagine huyu mzee Bado anaendelea kusurvive kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwa siku ya jana. Mwingine anasema nchi ni ngumu sana hii. Mwingine anasema kwamba ulipata kusikia wakisema kuwa waacheni waandamane, wakimaliza watarudi kulala, ila jana wamerusha mpaka chopa kwa hofu ya wananchi kufanya hayao. Mwingine anasema maandamano yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa, maana kila mtaa na barabara jijini ilikuwa ni waandamanaji na magari yao, farasi na mbwa. Kwa hiyo macho yalienda vizuri, msijutie kitu. Mwingine anasema aibu yao, nao wanalalamika huko kwenye vikao vyao. Mwingine anasema mambo ya kufilisika haya. Mwingine anasema akili za viongozi wa nchi hii sio kabisa. Mwingine anasema nadhani kuna watu ndio walikuwa na mikakati yao huko huko na lengo lao linatimia. Walitaka kumchafua rais na nchi, ni walimshauri atumie nguvu kubwa ile na kukamatwa viongozi hata walio nyumbani kwao. Mtu mwingine anasema kwamba kama tafsiri ya maandamano ni kutembea barabarani, basi polisi waliitikia wito kwa wingi na kwa niaba ya Chadema. Hii ni sayansi ya kisiasa, kumbe ulifikiri ulitakiwa kwenda wewe. Mwingine anasema ni aibu kubwa sana, hadi walirusha na helikopta juu, yote kujaribu kupambana na watu wasiokuwa na silaha zaidi ya chopa za maji. Mwingine anasema hakuna anayeachia mkate kirahisi, wote wana njaa, wapinzani na wenye dola. Ndivyo ambavyo wana struggle kupitia haya majawabu. Mwingine anasema wanajaribu mkuu akiwa dunia nzima, uchumi ungeitikisa dunia, lakini kwetu wananchi ndo wanaishikilia, ila wao kama kawa wananunua magari na hanasa juu. Mwingine anasema chama bwana, aibu huna kutumia jina la mtu. Mwingine anasema homeboy, Mbeya boy na Ndeti mwenzangu kwa upande wa Chadema kwao ni wini, japo sio lengo la kuwini kuweka attention kwa serikali, mlitaka zaidi ya hili. Kama tumejifunza kitu, tupo nchi ambao watu hawajitambui, tumezungukwa na vilaza na sio uoga. Mtu anajua haki yake hawezi kuwa muoga. Mwingine anasema kwamba kwa sasa naomba mpambane, mrudishe hali na morali kwa wananchi, angalau mwakani tupate wabunge wengi kutoka upinzani. Mwingine anasema vyama vya siasa vimetugawa sana. Kama taifa hakuna ajenda za utaifa, mambo yamehamia kwenye ushabiki wa vyama kama Simba na Yanga waliotekwa na kupotea. Sio CCM CUF wala Chadema, ni Mtanzania. Jamani, mzingatie utaifa kwanza, vyama visitugawe. Bei ya sukari kwa CCM ndio hiyo kwa CUF pia. Mwingine anasema kwamba niliwahi kushauri katika press moja, upinzani wa Tanzania unahitaji nguvu kutoka upinzani wa nchi nyingine inayopitia shida kama hizo, mfano Uganda. Hii kijani ya polisi ni ya kukabiliana nayo kimatukio. Nchi yetu sote na tuna uhuru napatikana na vita pia inaweza kutokea. Mwingine anasema kwamba ndo tulichotaka hicho, sisi tumefanikiwa pakubwa sana. Mwingine anasema Mamwela wamemaliza kutekeleza amri kalani, kisha wakaenda kulala kwenye nyumba zao za mabati zenye joto kama sauna. Mimi kuanzia leo askari atakayempa msaada nitakuwepo hapo, shida ni wale zima moto. Mwingine anasema tatizo kama hawaelewi wangeacha hao waandamanaji wakaandamana kama alivyotaka kuandamana, kusingekuwa na habari, ila kuwazuia na kuwakamata watu ndio kuleta attention ya dunia. Mwingine anasema sugu Chadema imekufa kama huko mataifa gani anamzungumzia? Watanzania wanataka maendeleo sio maandamano. Marekani kupitia balozi wake amesema inamsapoti Samia, wewe ni nani umpinge? Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi na kuonyesha ni kwa namna gani kila mmoja amekuwa akiendelea kusupport kile ambacho kimeendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.